Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndole TZ. E bana, Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Ukiangalia tuna madini mengi sana hapa Tanzania. Kuna madini mengi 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 mengi. Tunajivunia kuwa na madini ya Tanzanite yanapatikana hapa Tanzania. Achilia mbali kwenye madini, tuna milima ambayo ina urefu mkubwa sana. Tunajivunia kuwa na mlima Kilimanjaro, ni mlima ambao una urefu mkubwa sana. Achilia mbali huko tuna misitu, misitu mikubwa sana, na tunaingiza watalii wengi sana nchini kwetu hapa Tanzania. Na Tanzania ni sehemu ambayo tumebarikiwa kuwa na maziwa, bahari, mito mikubwa sana. Tanzania ni sehemu ambayo tumebarikiwa kuwa na vitu vingi sana. Na tuje kwenye swala la bahari, maziwa, mito, ni sehemu ambayo inaingiza kipato kikubwa sana kwa nchi zingine. Kwa mfano ukiangalia Norway, ukiangalia Canada, Germany, ni nchi ambazo zinaingiza kipato kikubwa sana kwa kutumia hivi vyanzo vya maji. Lakini kwa Tanzania sasa hivi tumekuwa tukipiga hatua. Tukiangalia zamani hata mababu zetu kwenye kuvuka tu walikuwa wanatumia mitumbwi, lakini sasa hivi teknolojia inazidi kukua. Ukiangalia Tanzania tuna vivuko ambao vipo imara zaidi. MV Victoria nayo imetengenezwa kisasa sana, na ukiangalia kwenye upande wa bridge, namaanisha upande wa nahodha, na upande wa engine room, na namaanisha upande ambao ni operation system. Na MV Victoria ni meli ambayo imekuwa inavutia sana kwa kuiangalia. Ukiangalia rangi zake, ukiangalia upande wa bridge, upande wa engine room, upande wa simulator, ipo kisasa zaidi, kwa sababu tumeona zile operations zinavyofanyika kwa kisasa zaidi. Tumezoea zamani kuwa na sehemu mbili tu, yani namaanisha engine room alafu na upande wa nahodha, lakini sasa hivi tumeona meli imeboreshwa zaidi, ina sehemu tatu, maana yake engine room na upande wa nahodha, control room. Control room ni sehemu, ni chumba ambacho kinakuwa kinaangalia system zote ambazo zinakuwa zina operate. Lakini kupitia hiyo yote Tanzania imekuwa nchi ambayo inazidi kuimprove zaidi, na ukiangalia Tanzania ina chuo ambacho kinatoa kozi za ubaharia kwa hapa East Africa. Ni chuo ambacho kinaaminika sana. Ukiangalia pale kuna watu wengi sana wanasoma pale kutoka nchi mbalimbali. Kuna Wakenya unawakuta pale, kuna Waganda unawakuta pale, kuna Burundi unawakuta pale. Kwa Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo haijaweka kipaumbele sana kwenye kutengeneza meli zake, lakini sasa hivi tunaona Tanzania inazidi kupiga hatua sana kwenye kutengeneza meli ambazo zinasaidia wengi sana. Na sasa hivi vivuko vimekuwa vingi sana. Ukiangalia kila sehemu ya vivuko sasa hivi meli zipo. Julikana kwamba zamani watu walikuwa wanatumia mitumbwi, lakini sasa hivi kila sehemu ya kivuko meli zipo. Tanzania imezidi kupiga hatua sana kwa hilo. Mada yangu kuu ni kwamba MV Ukara ndo hii hapo unavyoiona inapiga kazi sasa hivi, na ni kivuko ambacho kimetokea kuaminiwa sana na watu, kama unavyokiona hapa ni kivuko ambacho kina spidi sana. Zamani watu walikuwa wanatumia dakika nyingi sana kuvuka pale kutoka Mwanza mjini kwenda Ukara, lakini sasa hivi watu wanatumia dakika chache tu washavuka, au sio? Kwa sababu ya hiki kivuko kina spidi sana, na kivuko ambacho watu wengi sana wametoka kukiamini sana, na kipo katika kiwango ambacho kinatakiwa, na ni kivuko ambacho kina spidi sana, ni kivuko ambacho kinatumia muda mchache tu kishafika Ukara. Nini maoni yako ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ? Na unaweza ukacomment hapo chini unaona nini ndani ya Tanzania kwa vitu ambavyo vinakuwa vinatengenezwa, vivuko kama hivi hapa vyenye imara zaidi, vivuko ambavyo vipo kisasa zaidi, unaona nini? Unaweza ukacomment hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati.
Chengine usisahau kubonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza button ya kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Usisahau kutufuata Instagram kama Top Level TZ, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ, na hii ni Top Level TZ. Hebu tukitazame kivuko jinsi kinavyopiga speed yake kwenye maji, au sio? Alafu turudi hapa tu comment hapa ndani ya Top Level TZ. Asante.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.